Me again, nimerudi tena kama kawaida, na kama uja subscribe tafadhali fanya hivyo na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote. Sasa bwana, ni hivi, unajua mimi nishaitwa mdangaji sana, yani hata nishaona kwa ma comments huko kwa page ya OG. Kwanza ile siku tuliongea kuhusu kudanga hapa tukapost video, niliona na chambo anaambia I'm not supposed to talk about anybody who is mwenye anaongea kuhusu kudanga. So by the way, kudanga ni nini? Kudanga ni kutoka na mwanaume. Unajua mimi ili neno nalitumia, lakini I really can't explain the word. Kudanga, danga ni sponsor. That's how I understand it. Anyway, let me come open. Mimi kusema kweli, mimi wanadangia mwanaume wangu. Mimi siwezi nikatoka na mwanaume ambaye haezi ni, yani kwanza wazungu. Let us start there. Kwa wazungu mimi. Kusema kweli, mimi nikichukua mzungu mpaka alipe kila kitu. Mimi hata kama kukunya kuna cost pesa, basi atalipia ninyi. Yaani siwezi nikachukua mzungu tuanze kushare bill. Itakuwa kichwa changu hakiko sawa. All the way from Africa to this place, nianze kushare bill na mzungu. Kama ni kushare bills, maybe I can understand. Mimi kwangu mwanaume is supposed to pay. Akuwe mweusi, akuwe mweupe, anafaa alipe. Anafaa akuwe anaweza akakutekea wewe kama mwanamke. Eh? Lakini it doesn't mean anyway, hata kama ana matatizo na mimi niko na pesa naweza nikamsaidia. But the thing is, mimi kwa maisha ya kawaida kama ni ku share, then let me nichukue Mwafrika to share hizo bills. Manake I can understand where the guy is coming from. Lakini kama ni mzungu, shoga yangu we, basi muendelee kuniita mdangaji kama ni hivyo. Atalipa kila kitu. Na kama nilivyosema, kama hata kwenda chooni nikanye kuna kosti pesa, basi atalipa niende nikakunye. Anyway, that was not the case. Or the case, kuna hii video yenye watu wamekuwa wanaisambaza somehow. Huyu mkaka anaongea, me I don't know the guy. That was the first time I'm seeing the guy. Anaongea, but hata Mange Kimambi alimuongelea huyo kaka mwenye aliongea hiyo nini akisema wanawake waache umalaya, yani kama unadate mtu eti unamuomba pesa.
Naomba niliseme, litakusaidia wewe na wasichana wengine. Hakuna kitu wanaume wanachukia kama kuombwa hela, especially kama ni mahusiano very casual.
Kabisa nilikuwa nashindwa tu kusema.
Yaani ukishaniomba hela, futilia mbali, sina shida na wewe, na kublock, sitaki hata kusikia.
Saidia.
Kama na date na wewe na kuomba pesa, why shouldn't I? Unanilala mimi nikose kuomba pesa? We. Yaani hata kama ninaza kwangu na nimeona kitu ambacho nakitaka mimi, hata kama nina pesa zangu naweza jinunulia, na wewe unanilala na kuitisha. Tuko boyfriend na girlfriend na kuitisha. Hakuna kitu kama hicho. This is, yani, there's nothing like that. Nothing like that. Eh? Eti unakuwa na boyfriend na girlfriend na uwezi ukapea mwanamke wako pesa. In fact, you're supposed to be giving her every week, every month. Yani unampea allowances. Huyu atakuwa ni mtu hajielewi, yani ni hana pesa huyu, ni yule mwenye kutaka kuuza bure. Mwenye kutaka kuuza bure huyo. Ah, jamani, God forbid bad thing. Unaenda unakutana na janaume linakuchimba, linakuchimba. Alafu unajua kuna ile yenye alisema, mimi nilikuwa si expect kama atasema eti tukimaliza shughuli zetu. Sasa unaenda vipi kunilala kama hutaki kunipa pesa zangu? Ndio nawaambia wabunge, nyinyi wenye mlikuwa mnaongea kuhusu kudanga, nyinyi mnaenda kukopwa sex, unaenda kukopwa sex vipi kwanza? Unaenda kukubali vipi? Kama ni mtu na boyfriend, I wouldn't say that, but na wanawake, wacheni niwaambie, kila mwanamke ni malaya in a way. Eh? Yani kama hilo jina venye wanalitumia kulifanya sijui usikie vibaya. No, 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 no. Kila mwanamke ni mwanamke mwenye anajua thamani yake ni malaya. Because hata akubali kuchezewa, hata kubali mwanaume wa hivi hivi, mtu anakuja kuanza kupaka uchafu uchafu bure. Unaniangalia kwanza, can you maintain me? Eh? Mtu amejitake care. Pesa ndio inafanya ukae venye umekaa. Eh? Si nyinyi wenyewe mnaona example kina Mama Dangote venye walikuwa enzi hizo, kina Diamond venye walikuwa enzi hizo. Sasa wanakaaje? Pesa. Pesa, pesa. So unakuta mwanamke amejiweka vizuri, amejiseti, wewe unataka tu uchafue.
Shame on you. Na hata hiyo boyfriend, mama we, kama akupatie monthly allowances, utajua mwenyewe. Basi ni akue kama akupatie monthly allowances, ni akue analipa bills bwana. Kama mwishi pamoja yeye ndiye analipa nyumba. Ndio hivyo. Otherwise utarudi utashinda ukisema, "Ah, kwa nini mimi sina bahati? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?" Because you don't set your standards. Set your standards. I'm talking to the ladies. Naongea na nyinyi wanawake, you have to set your standards. Ukijiweka hapo utabaki hapo. Ukijiweka, mimi najua kuna wanaume wengi sana wameshaniona huku barabarani, lakini wanaogopa kuja kuniongelesha. Kwa nini? First of all, nimeshuka kwenye gari na kaaje? Unaelewa? Mtu anaogopa. Mtu anaogopa kuja kukuongelesha, like anajua siwezi afford. Yani I can't maintain her. Kitu kama hicho. So jiweke venye unataka uchukuliwe. Usisikize watu who are broke like this guy who is saying wanawake wa kuomba pesa sijui hiyo ni tabia mbaya, hiyo ni malaya. Malaya gani? Malaya ni wewe mwenye kutaka kulala mwanamke bure. Umenunua sabuni ya kuosha hiyo we, mnajua kama kunaoshwa? We unataka uende ukaingie kuchafua mahali hujaosha, hujatoa pesa ya kuosha, unanunua sabuni za kuosha huko. So tuna maintain, ni kama gari unaipeleka service. We unaenda kupeana vitu za bure, mtajua wenyewe. Alafu mnaanza kulialia mkisikia wewe wengine wanasema, ah, nimeongwa hiki, nimeongwa hiki, unaanza kulalamika. Utalalamika sana dada. Mnawapiga mateke. Uende kuvulia mwanaume kama huyo, mwanaume suruali, unaenda kumvulia chupi yako akuchafue bure. Shame on him. Watu kama hawa ndio wamefanya Tanzania ijae wakina Marioo. Yani siku hizi vijana wote hawataki kufanya kazi, watafute pesa, wanataka tu walelewe, hawataki. It's a pity anyway. Vitu za kuhuzunisha, wamejaa wenye wanataka kulelewa. Wanaume ni kuhonga mwanamke. Yani wacha nikwambie, unaweza kukutana na mwanamke hata mara ya kwanza hakupendi, lakini the way you treat the lady, ana fall in love. Wanawake wanapenda kupetiwa na pesa, sio mapenzi peke yake, mapenzi pia. But anyway, pengine wengine tubaki tu stick na wazungu, maanake wazungu unaweza kukutana na mzungu akakupa mkwanja na hata hajalala na wewe. Yani everything is, kuna kila sort of men huku Europe wako kibao. Oh, yani wako so many kinds of men. Unakutana na mwanaume hata hajakushika anakupa euro 1000, anakupa euro 600, just like that, na hajakuguza. So wacha tubaki huko. Manake huku unaweza ukasema direct lazima ulipe hiyo, lazima ulipe hiyo. Sasa huko Afrika unasikia mwanaume akisema, ukisema lazima unipatie pesa ya kulipa hiki, anakuita malaya. Shame on him. Thunder strike him. Hata sijui, yani ni shame, shame kabisa. I think hata mama yake akimsikia anakuwa ashamed of what he said. Wanawake ni maua. You have to water them. You water them with money. Wadada, I'm talking to wabunge wa OG, manake nilikuwa na nyinyi kikao, naongea na nyinyi. Mset standards zenu, msikubali kutumika bure. Yeah. Yani usikubali kulea mwanaume. Wacheni hawa Bongo Movie waendelee kulea wanaume. Mnawaona wamefanya ni nothing, wanaishia kukodi nyumba from one place. By the way, sisi sasa au nyinyi watu wa kawaida, you're doing better than these people. Wamebaki kulea vitoto vijana, wanakodi nyumba from one house kukodi to another house kukodi. Nyinyi mmewashinda because most of them, I can swear, most of wabunge hapa kwa OG wana manyumba zao, wana maisha yao mazuri, mmewashinda. Kazi yao ni kutafuta tu pesa, wafanye mashooting, wapost, mshtuke na waweke mafilter. Ha. Msikubali, msikubali. Kama mtu anakutaka atoe pesa ya service. Ehe, I've said it. Kama mbunge mkuu. Na basi mimi nawasihi muendelee kusubscribe na kulike na kucomment. I'm out of here.